Karibishe sana sehemu hii ya 28 ya simulizi yetu Ipo Siku Tu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Isaac Florian. Msimuliaji wako ni mimi Fetty Diva, na simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Sehemu iliyopita tuliweza kuona safari ya Beatrice ikiwa imekamilika kabisa, na alfajiri ya siku hiyo aliweza kusafiri na taarifa zake za kurudi kwake zikiwa tayari zimeshatumwa katika nchi yake. Tuendelee sehemu hii ya 28. Yakiwa majira ya asubuhi, Nelson akiwa njiani kuelekea ofisini kwake, mara anapigiwa simu na kutaarifiwa kuhusiana na ujio wa mtoto wake. Nelson alishangazwa sana na lile, maana ujio wa Beatrice ulikuwa wa ghafla mno. Yalipofika majira ya saa 6:30 usiku, Nelson akawasili uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kumpokea binti yake, maana alishataarifiwa hadi muda atakaowasili. Baada ya kusubiri kwa muda kidogo, ndipo Nelson alipoweza kumuona binti yake akiwasili sehemu ya mapokezi. Kitendo cha kumuona baba yake Beatrice akashindwa kujizuia, akaanza kuangua kilio. Nelson alimpokea binti yake kwa furaha na alihisi kilio kile cha binti yake pengine kinatokana na kutoonana naye kwa muda mrefu. Walipofika nyumbani, Beatrice alishangaa kufika katika nyumba tofauti na ile walokuwa wakiishi awali. Pia Beatrice alijiuliza sana, maana tangu afike hakuweza kumuona mama yake. Yuko wapi mama? Mbona hakuja kunipokea na wala simuoni mahali hapa? Aliuliza Beatrice mara baada tu ya kuingia pale ndani. Mama yako kidogo ameenda kumwangalia rafiki yake mmoja ambaye ni mgonjwa sana, hivyo ameamua kulala huko ili aweze kumsaidia, alijibu Nelson, japo wote ulikuwa ni uongo, lakini aliamua kufanya vile ili binti yake asitambue lolote kwa wakati ule. Sawa, lakini kwa sasa mbona mpo makazi mapya? Vipi kuhusu ile nyumba yetu ya zamani, mmeshaiuza? Naomba upumzike Beatrice, mengi zaidi tutaongea kesho. Nelson aliamua kumkatisha binti yake na kumtaka apumzike, huku akimweleza mengi zaidi wataongea siku inayofuata. Ilipofika siku ya pili, Nelson akaweza kupata wasaa mzuri na kuweza kuzungumza na binti yake na kumuuliza kuhusiana na safari yake aliyorudi. Beatrice naye akaamua kumueleza kila kitu baba yake kuhusiana na yale yote yaliyojiri, ila kubwa zaidi ambalo lilimshtua Nelson ni pale Beatrice alipomueleza na kumtaarifu kuwa pale alipo ni mjamzito. Unasemaje Beatrice? Wewe ni mjamzito? Ndiyo baba. Yupo wapi kwa sasa baba wa huyo kiumbe? Na je, uliweza kumtaarifu hili? Nimemwacha huko nilipotoka baba, na pia nilipomweleza aliukataa. Beatrice alimweleza baba yake huku akilia kwa uchungu. Nelson aliumia sana na yale, maana hakutegemea kama binti yake kile ndicho alichokivuna kule alipoenda. Kwa kuwa yalikuwa yameshatokea, Nelson hakuwa na namna yoyote ile ya kufanya. Zaidi alimtaka binti yake atulie. Majira ya mchana yalipowadia, Nelson akaamua kumchukua Beatrice na kumpeleka hadi katika hospitali alokuwepo mama yake, maana kwa wakati ule Jessica alikuwa ametolewa mahabusu na kuhifadhiwa katika hospitali ya watu waliokuwa na matatizo ya kiakili. Hii ilitokana na hali alokuwa nayo. Beatrice alishangaa sana kwa hali ambayo alimuona nayo mama yake. Akamuuliza baba yake ni kipi kilichotokea mpaka mama yake afikie katika hali ile. Nelson naye akamueleza kila kitu binti yake juu ya yale yote yaliyotokea mpaka mama Beatrice afike katika hali ile. Baada ya kutoka kumtembelea mke wake na kumrudisha Beatrice nyumbani, Nelson akafika nyumbani kwa Janet ambapo kwa sasa alirudi katika nyumba alokuwa akiishi pamoja na marehemu mume wake hapo awali.
Nelson akamjulisha Mama Angel kuhusiana na ujio wa binti yake pamoja na kumkabidhi zawadi ambayo alikuja nayo Beatrice, na ndio ile zawadi ambayo Beatrice alikabidhiwa na Angel amfikishia Uncle Nelson. Mama Angel alifurahi sana kwa zawadi ile aloandaliwa na binti yake. Zilikuwa ni picha mbalimbali alizopiga Angel kule aliko, pamoja na zawadi ya cheni ambayo katika kidani au kidani chake kulikuwa na picha mbili. Moja ilikuwa ni picha yake na nyingine ni picha ya Angel. Natumaini huko ulipo upo salama mama yangu. Mimi naendelea vizuri huku, ila nimekukumbuka sana mama, na nitajitahidi siku moja nije kukukamilishia ahadi nilokuahidi kuitimiza. Nakupenda sana mama yangu. Ulikuwa ni ujumbe ambao uliambatana kuja na ile zawadi. Mama Angel alifurahi sana baada ya kupokea zawadi ile na kumuombea mema binti yake kule aliko. Siku, miezi, miaka ilizidi kukatika na Angel aliendelea kufanya vizuri katika masomo yake, na akiwa amebakisha miezi michache kabla ya kumaliza mwaka wake wa mwisho wa masomo katika kozi yake alokuwa anaisomea. Wakati akiwa amebakiza miezi miwili tu kabla ya kufanya mtihani wake wa mwisho wa kuhitimu na masomo yake, mara Madam Caroline anaugua ghafla na kupata ugonjwa ambao unamfanya ashindwe kufanya shughuli yoyote ile. Madaktari bingwa walijitahidi na kujaribu kuutibu ugonjwa unaomsumbua, lakini kila siku hali ya Madam Caroline ilizidi kuwa mbaya. Naam, huu ndio mwisho wa sehemu yetu hii ya 28. Hivyo basi usikose kuungana nami sehemu itakayofuata ili tuweze kujua ni mambo gani yaliendelea. Vipi Madam Caroline, ni ugonjwa gani hasa unaomsumbua? Na je, Angel atafanyikiwa kurudi atakapomaliza masomo yake? Mimi na wewe mpaka wakati unafuata. Lakini kuungana na mimi, fanya hivi: tembelea na subscribe YouTube channel Simulizi Mix, au tufollow Instagram @SimuliziMix, pia Facebook page Simulizi Mix. Unaweza ukatupigia au WhatsApp kwa nambari za simu 0712505163. Na tukumbuke Isaac Florian anapatikana kwa nambari za simu 0652495750. Asanteni.